Leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 12 mwaka 2020. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Karibu kwenye Morning Mwananchi, nikufahamishe taarifa zote kubwa ambazo zimeandikwa kwenye kurasa za awali, na hii ni kutoka kwenye magazeti yetu. Kama kawaida niko na gazeti Mwananchi, gazeti The Citizen pamoja na gazeti Mwanaspoti. Sasa ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi, habari iliyo kubwa kuliko uamuzi ACT Wazalendo, bara wanuna Zanzibari washangilia. Ni baada ya chama hicho kuridhia serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibari, lakini chaweka kiporo jina la atakayekuwa makamu wa kwanza wa rais. Habari kamili ukurasa wa 4. Mawakili wamlilia Jaji Nsekela, imeandikwa hivyo, lakini wadau walichambua baraza la mawaziri la Magufuli. Habari kamili ukurasa wa 2. Mazrul anasema nilijua siasa ina mitihani. Habari kamili ukurasa wa 7. Lakini pia kuondoka kwa Dr. Kigwangalla kuingia kwa Profesa Mkenda, imeandikwa hivyo ukurasa wa 3. Jipatie nakala yako. Watu wasiopata choo hatarini kupata saratani ya utumbo mpana. Taarifa kamili hii jipatie nakala yako. Lakini mahakama yatengua hukumu ya kina Mwana FA na AY na Tigo. Habari kamili ukurasa wa 3. Upande wa kimataifa, EU inasema Uingereza wakutana kujadili biashara baada ya Brexit. Habari kamili ukurasa wa 28. Lakini michezo na burudani ukurasa wa mwisho gazeti Mwananchi kuhusiana na ligi ya mabingwa, mbinu zimeibeba Simba Sports Club nyumbani, lakini Mwadui FC inazidi kuzama, IHF bado inateseka, acha kabisa. Ukurasa wa 32 gazeti Mwananchi. Gazeti The Citizen ukurasa wa kwanza, habari iliyo kubwa kuliko ni kuhusiana na matumaini ya kurejea kwa biashara mwaka 2021, ukurasa wa 3 na kutana na hii habari. Lakini pia JPM na baraza lake pia imeandikwa ukurasa wa 2 upande wa gazeti The Citizen. Kuhusiana na mkanganyiko wa ACT na makamu wa rais wa Zanzibari bado pia imeandikwa katika ukurasa wa ndani wa gazeti The Citizen kama ilivyo kwa Mwananchi. Naomba nikupeleke kwenye michezo na burudani gazeti Mwanaspoti ukurasa wa kwanza, kwa huyu chama Aisem Jipange, Yanga hadi raha yafuata kifaa Nigeria, ni fundi anayemfunika Mkude afunguka mwenyewe. Lakini Saprong Tuisila wainyoosha Ruvu, acha kabisa. Bruno kulipwa kibosi Maniu, uhondo Miss Tanzania ni hivi, ukurasa wa 21. Lakini Namungo kama Zali Afrika, habari kamili ukurasa wa 2. Leo Jumatatu Gwambina wanakipiga na Azam na itakuwa ni saa 10 kamili za jioni. Naomba nikupeleke kwenye ukurasa wa mwisho michezo na burudani gazeti Mwanaspoti. Vunja benki, Bruno kulipwa kibosi Man U, lakini Zaha Benteke wapeleka maafa EPL. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital. Good morning.